Morning.
Habari za asubuhi.
ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። Glory be to God.
Mungu asifiwe.
I said ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን mean glory to be God.
Hapo alinipoteza kidogo.
So just I got chance to meet your bishop at in Addis before 2 years.
Ni nafasi nzuri kukutana naye Bishop, tulikutana miaka 2 kabla.
It is privilege to me to be here today.
Ni nafasi yangu ya pekee kuwa hapa siku ya leo.
As a human being,
Unajua ukiwa kama binadamu
we have a lot of limitation.
tuna vikwazo vingi, vizuizi vingi.
Always when I am amazed,
Wakati mara nyingi nikishangazwa
when I am traveling different countries,
nikiwa nasafiri mataifa mbalimbali,
I have a lot of limitations there.
mara nyingi nakutana na vizuizi vingi.
For example, I couldn't hear what you are saying, what you are worshiping.
Mfano, unaweza ukakutana ujui watu wanasema nini, wanaabudu nini,
Our Lord, He don't have any limitation.
lakini Mungu wetu hana mipaka.
He hear what we are saying.
Anasikia tunachokisema,
He is listening our all language.
anasikiliza lugha zetu wote,
Even he understands our body language too.
hata lugha yetu ya miili yetu anaielewa.
So God is always, He's amazing God.
Kwa hiyo siku zote Mungu wetu ni Mungu wa ajabu.
My name is Tamrat Tariku.
Jina lake anaitwa Tamrat Tariku,
Just I live in Ethiopia.
anaishi Ethiopia, ameoa,
I'm a married person. I have one beloved wife.
ana mke mmoja anayempenda
And also we have 6 children.
na watoto 6.
3 of our children are our biological children.
Watoto watatu ni watoto wa kibiolojia waliowazaa mwenyewe
3 of them are from our heart.
na watatu ni watoto wa kulea
We adopt them.
na tumewakubali.
Just God gave for us this kind of opportunity
Mungu alitupa hiyo nafasi
to serve His image.
kutumikia.
I'm serving with Ethiopian Genet Church.
Anatumika kwenye hilo kanisa lilotaja kule Ethiopia.
What Bishop said that our church is First Pentecostal Church in Ethiopia.
Kanisa lao ni la Pentecost kule Ethiopia.
The last 71 years,
Ilianza miaka 71 iliyopita
our church is working in Ethiopia and beyond.
na anafanya Ethiopia na maeneo mengine.
Right now we have 1,746 local churches.
Sasa hivi wana makanisa 1,700 na zaidi,
We have 400, we have 461 startup churches.
na wana makanisa 461
461. Also, we have 2.1 million members.
na washirika zaidi ya milioni 2.1.
Also, we have vision. Also, we have vision.
Na tuna maono.
Our vision we called 5555.
Maono yao wanaita 5 5 5 5
555.
5 5 5.
I wanted to share you.
Nitakushirikisha.
The first 5 is, it represents the coming 5 years.
Tano ya kwanza inawakilisha miaka 5 ijayo.
The second 5 is, it represents reaching 5 million people.
Tano ya pili inawakilisha majimbo 5 na watu milioni 5.
The third 5 is, it represents sending 500 missionary.
Na tano ya tatu inawakilisha wamishonari 500.
The fourth 5 is,
Na tano ya nne
it represents to plant 500 churches.
inawakilisha kupanda makanisa 500.
I heard what Bishop said.
Nilisikia alichokisema Bishop.
He announcing that about mission.
Alikuwa anatangaza kwa habari ya umisheni.
When church is involving in mission,
Kanisa likihusika na umisheni,
those churches are live church.
makanisa hayo ni makanisa yanayoishi.
God called us to do this.
Na Mungu alituita tufanye hivi.
We are not to work Great Commission
Tutekeleze agizo kuu,
as well as Great Commandments.
lakini pia sheria 10, amri 10.
Because our gospel is not only the word of God.
Kwa sababu sio tu tumepewa kulihubiri neno la Mungu.
When we want to reach Our community.
Tunatakiwa tufikie jamii zetu.
We'll hold in our one hand bread and some needy things.
Kushirikiana na wanachokihitaji.
Also, we'll need to catch in our hand also gospel.
Na tunahitaji pia tuwashike mkono kwa Injili.
We call two pillar.
Tunaita nguzo mbili.
This Great Commission and Great Commandments.
Agizo kuu na amri kuu.
So your church is a lived church.
Kwa hiyo kanisa lenu ni kanisa lililo hai.
What I hear from Bishop, what he said.
Kwa nilichosikia kutoka kwa Bishop.
What is the other thing, important thing for the church?
Jambo la muhimu kwa kanisa Ni familia.
is family. Healthy family is basics of the church.
Familia ni msingi wa kanisa.
Also, Bishop said that about the family.
Bishop alizungumzia habari ya family.
So it is really needy for the church.
Kwa hiyo ni jambo, ni hitaji kubwa kwa kanisa.
So it's great, great privilege for me to be here with you today.
Ni nafasi yangu ya pekee kuwa na ninyi siku ya leo.
I want to share with you
Nataka kushiriki na ninyi neno la Mungu.
the word of God. I want to give you the topic,
Yenye topic
the power of forgiveness.
Nguvu ya msamaha.
The power of forgiveness.
Nguvu ya msamaha.
In Luke 23,
Luka 23
verse 34,
mstari wa 34,
Jesus said,
Yesu alisema. Luka 23 mstari wa 34, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakapiga kura.
So Jesus mentioned big issues here.
Yesu alitaja jambo kubwa hapa.
It looks like easy,
Inaonyesha
but it is not easy.
kama rahisi, lakini sio rahisi.
He says that, Father, forgive them, for they know not what they do,
Alisema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo,
or they do not know what they are doing.
Hawajui wanachokifanya.
Jesus is a master.
Yesu ni mkuu,
He is revealed God.
Ni Mungu aliyedhihirishwa.
He came to be just like us.
Alikuja akaishi kama sisi.
He is a Lord.
Ni Bwana, Ni mkuu,
He is a master. But he exercised in our life.
Lakini alikuwa anaishi maisha yetu.
And then he is doing all good things
Na alifanya vitu vizuri
without any bad thing.
Bila kosa lolote.
But finally, those people, they wanted to crucify him.
Lakini mwisho Wale watu walimkamata wakamtundika msalabani, Wakamuangika msalabani.
And then he is on the cross. He told that, Father, forgive them, for they not know what they are doing.
Alisema hivi, Baba, wasamehe Kwa kuwa hawajui watendalo.
You know, Jesus is speaking this kind of speak.
Yesu alizungumza lugha hii,
He's not in movie,
sio kwamba ni maigizo,
or not, he's not in one recreation area,
sio tu ni jambo la,
but he has been on the cross.
Lakini alikuwa msalabani.
So he told for his God.
Akazungumza,
He is asking his Father, just forgive them.
akamwambia baba yake Kwamba wasamehe.
They know not to do what they are doing,
Hawajui wanachokifanya,
or they not know what they are doing.
Hawajui wanalolitenda.
Really, they don't know what they are doing.
Ni kweli walikuwa hawajui wanalolitenda, Walikuwa wanafahamu kweli,
They know very well. They know very well what they are doing.
Walijua kweli walichokuwa wanakifanya,
They are doing the wrong thing.
Walifanya vitu vibaya.
But Jesus said that He is not accusing them,
Lakini Yesu alisema, hakuwa tu anasema kinafiki,
but he shown his deep love for him.
Alionyesha upendo wa ndani kutoka ndani yake,
He showed his heart,
alionyesha moyo wake
which kind of heart he has for mankind.
kwamba Alikuwa na moyo wa namna gani kwa ajili ya mwanadamu.
So he is shouting to his Father.
Kwa hiyo alimuonyesha baba yake,
He is asking his Father about the forgiveness.
anamuuliza Kwa habari ya msamaha.
Forgiveness comes from deep love,
Msamaha unatokana na upendo wa ndani,
not from the emotion.
Sio kwenye hisia.
Sometimes people are, they are emotion.
Wakati mwingine watu wanaweza wakawa na hisia,
They are saying different kind of promise.
Wakawa na ahadi za aina tofauti tofauti,
Some kind of good, good, good promise.
na wanaahidi kweli ahadi nzuri.
When they became to calm, when they lost emotion,
Wakiwa kwenye ile hali ya hisia au kutamani kufanya jambo,
and when you wanted to ask them, you are saying this and that.
watasema hili na lile.
Really?
Kweli?
I said that?
Kweli nilisema hivi?
I didn't remember that.
Sikumbuki kama niliwahi kusema hivi.
Because they are speaking when they have been emotional.
Kwa sababu alizungumza akiwa kwenye hisia.
Jesus is not saying on that way.
Yesu hakuwa anazungumza katika hali ya namna hiyo.
He speaks from his deep love
Alikuwa anazungumza kutoka kwenye upendo wa dhati
for all mankind.
kwa ajili ya wanadamu wote.
For he said that, forgive for them.
Akasema, Baba wasamehe.
It's amazing word.
Ni neno la ajabu,
It's amazing saying.
usemi wa ajabu.
So he is living for that.
Kwa hiyo akaishi kwa ajili ya hilo.
Because he said that those who do not know what they are doing,
Akasema wale wasiojua wanachokifanya.
Always we are thinking about forgiveness.
Unajua mara nyingi wakati tunafikiri kwa habari ya msamaha,
Forgiveness is not its easy task.
msamaha sio jambo rahisi.
It needs all our things.
Inahitaji fikira zetu zote.
Forgiveness needs our personality, our personality.
Msamaha unahitaji hali yetu kamilifu.
Forgiveness needs to lift our ego.
Msamaha unahitaji kuachilia ile utu wetu wa ndani.
And forgiveness is not easy task as a Christian.
Msamaha sio jambo rahisi kwetu sisi kama Wakristo.
Just forgiveness, when we want to forgive for someone,
Kama unahitaji kumsamehe mtu,
totally want to forget.
unatakiwa usahau.
It needs forgetting that things.
Inahitaji kusahau.
Sometimes we will say, just I give you forgiveness already.
Wakati kwamba unaweza kusema nimekupa msamaha,
When we count day, one day,
ukahesabu siku ya kwanza,
and we will mention about that thing.
ukaendelea kuhesabu tena hilo jambo.
I am doing for you forgiveness. I give for you.
Unajua nilikusamehe
You are this kind of person.
wewe, nilishakusamehe
You are this kind of woman.
wewe, mwanamke, nimekusamehe.
It's human being character.
Ni tabia ya wanadamu.
When Jesus said on the cross,
Yesu alipokuwa msalabani,
that one is his last word.
ilikuwa ni neno la mwisho.
Give for them forgiveness.
Akasema, Baba uwasamehe
They didn't know what they are doing.
kwa kuwa hawajui watendalo.
Always want to think about forgiveness.
Mara zote unapofikiri kwa habari ya msamaha,
Forgiveness is not easy task for all of us,
msamaha sio kitu rahisi kwetu sisi,
but it is the basic.
lakini ni msingi,
It is needed always,
inahitajika siku zote,
not one time a year.
sio mara moja kwa mwaka,
It's our life cycle.
ni maisha yetu ya kila siku.
We want to think about forgiveness always.
Unapaswa kufikiri msamaha siku zote.
The basics of Jesus' forgiveness is it comes from his deep love for human being.
Msingi wa msamaha wa Yesu ulitokana na upendo wa dhati alionao kwa wanadamu.
He has deep love for mankind.
Alikuwa na upendo kwa wanadamu.
So we want to think about that always.
Kwa hiyo alikuwa anatufikiri siku zote.
So forgiveness is not easy way
Kwa hiyo msamaha sio jambo rahisi,
or easy task.
sio kazi rahisi,
It is very difficult,
ni ngumu,
but it is the way of our master.
lakini ni njia ya Bwana wetu.
It is difficult, but it is the way of our master's way.
Ni ngumu, lakini ni njia ya Bwana wetu.
We want to follow him.
Tunapaswa kumfuata, tunapaswa kumwabudu,
We want to worship him. We want to minister his kingdom.
tunapaswa kutumikia ufalme wake,
Even we want to be a follower of him,
na tunahitaji kuwa wafuasi wake.
we should know about the power of forgiveness.
Tunapaswa kujua habari ya msamaha.
Sometimes forgiveness, it looks like losing some power,
Wakati mwingine msamaha ni kama vile unapoteza nguvu au unaonekana dhaifu, lakini sivyo.
but it's not. But for someone or somebody will see that kind of things you are doing,
Kwamba mtu mwingine anaweza akaona jambo unalolifanya,
maybe they call you a foolish person,
anaweza akakuita mtu mjinga, Lakini sivyo.
but it is Not. Sometimes if you want to win something,
Kama unahitaji kushinda jambo fulani,
you should think differently.
fikiri tofauti,
You should think critically.
fikiri kwa kina.
Always winning is not winning.
Kushinda sio kushinda tu.
Sometimes winning is really defeating.
Tunahitaji.
Why Jesus is doing this?
Kwa nini Yesu alifanya hivi?
Why he is doing on the cross? What he said this one.
Kwa nini alisema vile akiwa msalabani?
He has great power
Alikuwa na nguvu nyingi
to do anything.
kufanya jambo lolote.
There is no limitation on him.
Hakuna jambo lingeweza kumzuia.
So why he want to choose this way?
Kwa nini alichagua njia hii?
Yes, he wanted to left this example for us.
Alitaka kutuachia mfano,
We are passing maybe in different kind of difficulty
maana tunapitia magumu ya aina tofauti katika maisha yetu, katika familia, katika huduma, katika sehemu ya kazi,
in our life, in our family, in our ministry, in our workplace, even in our education,
hata mahali popote, hata kwenye biashara na mahali popote
even in our business, whatever it is, we are passing through difficulty.
tunapitia magumu.
We want to stand and think about forgiveness.
Alihitaji tusimame na kufikiri kwa habari ya msamaha.
He bring that kind of thinking and living from his deep love.
Alileta fikra hizo na alituhitaji tuishi katika upendo wa dhati,
We want to learn from him.
na alihitaji sisi tujifunze kupitia yeye.
His purpose in this world, his coming in this world,
Kusudi la yeye kuja duniani
to redeem mankind.
ni kumkomboa mwanadamu.
He don't have other agenda.
Hakuwa na ajenda nyingine.
He had this agenda.
Hakuwa na ajenda nyingine, alikuwa na ajenda hii ya kumkomboa mwanadamu.
He became a man
Alikuwa mwanadamu,
to redeem us, to broke our yoke,
akatukomboa, akakata nira,
and to release us from our deep days.
akatuweka huru kutoka katika kifo.
He lived just like as human being.
Akaishi kama mwanadamu,
He is doing everything
akafanya kila kitu kwa ajili yetu.
for us. So finally, he speak amazing thing on the cross.
Mwisho akafanya jambo la kushangaza msalabani,
He said that that is forgiveness.
akasema mmesamehewa.
Preaching is it's easy task.
Kuhubiri inaweza ikawa ni jambo rahisi,
Teaching is easy task.
kufundisha ni jambo rahisi,
Singing is easy task.
kuimba ni jambo rahisi,
But it is big task is forgiveness.
lakini jambo gumu ni msamaha.
Today our challenge is that
Changamoto kubwa tulionayo ni hiyo.
God wants from us
Mungu anahitaji kutoka kwetu maisha ya namna hiyo.
that life. No, no, forgiveness has his own benefits.
Msamaha una faida zake.
The first one, the benefit of forgiveness is
Cha kwanza, faida ya kwanza ya msamaha,
complete healing for the giver.
kupitia msamaha tunapokea uponyaji kamili.
It brings complete healing for the giver.
Unatoa uponyaji kamili.
Complete healing and freedom, it needs forgiveness.
Ili upate uponyaji kamili na uhuru kamili unahitaji kusamehe.
When we give forgiveness for someone,
Ukimsamehe mtu,
we are feeling on them bad thing.
mtu ambaye ulikuwa unahisi amekufanyia vibaya,
Really, it is total healing for all of us.
ni uponyaji kamili kwetu sisi.
The second thing,
Faida namba mbili.
for the giver, it gives benefits.
Faida namba mbili ya mtu anayesamehe,
He has opportunity to live in love.
unapata nafasi ya kuishi kwa upendo.
Giving forgiveness for others,
Kuwasamehe wengine
it gives us opportunity to live in love with others.
inatupa nafasi ya kuishi na wengine kwa upendo.
God called us to live with love with others.
Mungu ametuita tuishi kwa upendo na watu wengine.
He is not calling us for hating.
Hajatuita ili tuwachukie wengine.
He called us loving each other.
Alituamuru tuwapende wengine.
That is for all of us. This is calling from God.
Huo ni wito wa Mungu kwetu sisi wote.
So sometimes our relation will be broken in different topic in different way.
Wakati mwingine uhusiano unavunjika katika hali tofauti tofauti.
We want to rebuild.
Tunahitaji kujenga upya.
We want to bridge.
Tunahitaji kuweka daraja.
The bridge is forgiveness.
Daraja litakalotuunganisha ni msamaha.
When we meet that one,
Unapokutana na mtu aliyekukosea,
it gives us lovely environment,
inatupa mazingira ya upendo na uhai.
healthy life. The third thing,
Faida namba tatu.
the benefits what we are getting from forgiveness.
Faida namba tatu tutakayopata kutokana na msamaha,
We glorify God
tunamtukuza Mungu
and God glorified on us.
na Mungu atatutukuza.
When we give forgiveness for others,
Ukiwasamehe wengine
we glorified God,
unamtukuza Mungu
God glorified on us.
na Mungu naye atatutukuza,
And we get good channel to speak or to meet Holy Spirit.
na kupata nafasi nzuri ya kuzungumza na Roho Mtakatifu.
If we are hating someone,
Ukiwa unamchukia mtu,
we can't get the right way to reach and to connect with Holy Spirit.
huwezi kupata nafasi nzuri ya kuzungumza au kuunganishwa na Roho Mtakatifu.
If we want to communicate with Holy Spirit,
Kama unataka kuzungumza na Roho Mtakatifu,
we should be forgiver for others.
unapaswa kuwasamehe wengine siku zote.
Always. We don't want to take anything with us.
Hauhitaji kubeba jambo lolote.
We'll give all forgiveness for all human beings.
Toa msamaha kamili kwa watu wote.
There are many sad things among us today
Kuna vitu vingi, fikra nyingi tofauti tofauti siku za leo
as a body of Christ.
kama mwili wa Kristo.
But the only way to overcome that,
Njia pekee ya kuepukana na hayo mawazo mabaya
the only way is forgiveness.
ni njia ya msamaha.
When we met that one,
Ukikutana na mtu aliyekukosea,
always we are a winner.
siku zote utakuwa ni mshindi.
Satan is always, he is liar.
Siku zote shetani ni mwongo.
There is no truth on his hand.
Hakuna ukweli wowote mikononi mwake.
He is false preacher.
Ni mhubiri wa uongo.
He is false teacher.
Ni mwalimu wa uongo.
We want not to think the truth. Truth shall be free us.
Hataki ukweli utatuweka huru.
So Satan is the enemy of unity.
Kwa hiyo shetani ni adui wa ukweli.
He don't like our unity.
Hataki umoja wetu.
So he made always conspiracy.
Kwa hiyo siku zote anatumia njia nyingi.
Whatever it's, he wanted to do anything for his conspiracy.
Yuko tayari kufanya chochote ili atimize ajenda yake.
He don't want to see our love and our conversation, our good conversation with others.
Hataki kuona upendo wetu na uhusiano wetu na wengine.
So we wanna to depart from that kind of thinking.
Kwa hiyo anataka kututoa sisi kwenye fikra za namna hiyo.
We wanna to refuse him.
Tunapaswa kumpinga
We wanna to join with the Christ body
na tunapaswa kuungana na fikra za Yesu
by giving forgiveness.
kwa kuwasamehe wengine.
In Matthew 5,
Katika Mathayo 5
from verse 44,
kuanzia mstari wa 44. Mathayo 5 mstari wa 44. 44.
yeah.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
So Jesus is saying amazing thing on this verse 2.
Katika mstari huu Yesu amesema jambo, neno la ajabu.
I tell you, he says that, I tell you,
Anasema, ninawaambia,
love your enemy
mpende adui yako,
and pray for those who persecuted you,
waombee wanaokuudhi,
that you may be son of your Father in heaven.
ndivyo utakavyo kama Baba yenu wa mbinguni.
When I have been 10 years old,
Alipokuwa na miaka 10,
yes, I became to know Christ.
niliokoka, nilimjua Yesu.
At that time, my family persecuted me.
Wakati huo familia yao wakamtenga.
Imagine I'm 10 years old.
Jaribu kufikiri na miaka 10 nikatengwa na familia.
They are persecuted me. Even in the middle of night, after midnight, then I left our home
Hata usiku wa manane wakatoka nyumbani kwao.
and decided to live out of home.
Kwa hiyo akaishi nje na mazingira ya nyumbani.
Then finally, I'm praying about my family.
Kwa hiyo akawa anaombea familia yake,
I'm asking God,
anamuuliza Mungu,
Heavenly Father, please kill all my family
Mungu wa mbinguni, tafadhali waue hao watu wa nyumbani kwetu wote,
because they are persecuted me.
kwa sababu wamenionea, wameninyanyasa.
That was my emotion.
Ilikuwa ni hisia zake, ni maumivu aliyokuwa nayo, alikuwa anahisi.
That was my feeling. I believe that God is not listening my prayer.
Naamini kabisa kwamba Mungu hakusikiliza maombi yangu,
He is not hearing my prayer because I done against his law.
hakuwa anasikiliza maombi yangu kwa kuwa nilienda kinyume na sheria yake.
He said that love your enemy
Nilisema hivyo, alisema mpende adui yako,
and pray for them who persecuted you.
waombee wanaokuudhi.
Just I am already enemy of them.
Tayari mimi ni adui yao.
Sometimes we are praying this kind of prayer.
Wakati mwingine tunaomba maombi kama haya.
When someone is next to us,
Mtu akikukosea
maybe we are thinking about them, they are doing some bad thing on us.
unafikiria kufanyia kitu kibaya,
God, please separate from this family or from my neighborhood.
unamwambia Mungu, naomba mtenge huyu mtu mbali na mimi, hata asiwe jirani yangu.
That kind of prayer we have.
Kwa hiyo ni aina ya maombi tulionayo,
We are not understanding why we are there.
hata uelewi kwa nini uko hapo.
God put us there for them
Mungu alikuweka pale kwa ajili yao,
to be a way of healing,
ili uwe njia ya uponyaji,
to know our neighbors, to know to God.
ili wao wamjue Mungu
We want to show for them God's love.
na waonyeshe upendo wa Mungu.
We protect and we care them.
Tunawalinda na kuwajali.
If we are not doing that kind of things,
Tusipofikiri namna hiyo,
we are living against of His word.
tunaishi kinyume na neno la Mungu.
If we want to follow Him,
Kama tunataka kumfuata yeye,
we want to understand what Jesus is saying.
tunapaswa kuelewa Yesu alisema nini.
So we are loving each other.
Kwa tupendane ni njia nzuri.
It is good. God is obeying us.
Mungu atatuheshimu.
But sometimes Bible says that someone is love me when I am loving him.
Na Biblia inasema mtu akinipenda na mimi nitampenda.
Everybody doing this.
Kila mmoja anafanya hivi.
But who hate me?
Lakini anayenichukia,
Just God ordered that we want to love them.
na bado Mungu anatuhitaji sisi tumpende.
It is the main thing God told for us.
Ni jambo ambalo Mungu ametuagiza tufanye.
When we got different kind of challenges,
Tukikutana na changamoto za aina tofauti,
how can we handle the challenges?
utawezaje kuchukuliana na hiyo changamoto?
Always we'll think out of box.
Mara zote fikiri nje ya box.
In our place, we bring Jesus.
Tumlete Yesu kwenye mazingira yetu.
What he will do, he is here.
Tunachokifanya atasikia.
In behalf of me,
Kwa niaba yangu
just we want to think this kind of thinking always.
tunapaswa kufikiri namna hii.
So Jesus said that if you want to be a son for your Father in heaven,
Yesu alisema, kama unataka kuwa mwana wa Baba yetu aliye mbinguni,
you should pray for others who persecuted you,
unapaswa kuwaombea wengine, wale waliokuudhi, wanaokuchukia.
who hating you. So God gave for us good command.
Mungu alitupa agizo zuri,
That command is giving forgiveness for others.
na agizo hilo ni kuwasamehe wengine.
Unforgiveness has its own disadvantage.
Na msamaha,
Own disadvantage.
usiposamehe ni kwa hasara yako mwenyewe.
Bringing On us spiritual famine.
Na unajiletea matatizo ya kiroho
It bring on us weakness.
na utajiletea udhaifu.
We are not giving forgiveness. We are weak, our spiritual life.
Kama usipotoa msamaha, unafanya maisha yako ya kiroho yawe dhaifu.
Even we will lose our faith. We lose our faith.
Unapoteza imani.
We lose our faith
Unapoteza imani, utakuwa umeikana imani.
because unforgiveness is bad for all of us.
Kwa kuwa usiposamehe ni jambo baya.
God demanded from us forgiveness.
Mungu anahitaji kutoka kwetu.
I don't know why God is telling for this congregation.
Sijui kwa nini Mungu anazungumza na kusanyiko hili.
Even I didn't know to share the word until yesterday night for this church.
Hata sikujua kwamba nitakuja kusema neno mpaka jana usiku.
Just I heard last night,
Nimesikia usiku uliopita
one of our team, Ben, he told me that,
mmoja wa timu yetu aliniambia
"Tamrat, tomorrow you will preach in one church."
kesho utaenda kuhubiri kanisa moja.
Oh, really? Yeah.
Nikamwambia kweli ndio.
Okay. I am thinking God gave me this topic.
Nikawa nafikiria na Mungu akanipa neno hili.
So I wanted to share for you.
Kwa hiyo nikaona nikushirikishe.
I wanted to share you one true story.
Nataka nikupe story moja ya kweli.
One family,
Katika familia moja walipata mtoto.
they give birth, and then after 2 years,
Baada ya miaka 2
the father is passed away.
baba akafariki.
And the mother, she gave care for her son
Kwa hiyo mama akamlelea mtoto wake wa kiume mpaka baada ya miaka 5
until 5 years. The son lived with his mom,
ile mtoto alikuwa anaishi na mama yake.
and he's asking about his dad.
Akawa anamuuliza mama, baba yuko wapi?
He's asking, "Where is my dad, Mom?"
Akawa anamuuliza mama, baba yangu yuko wapi?
His mom said that your dad is in a rural area
Mama akamwambia baba yako hayupo karibu, atakuja siku moja.
and he will come one day, she said. At that time, that son,
Wakati huo huyo mtoto
he is eager to see his dad.
akawa na shauku sana ya kumuona baba yake.
Always he's eager to meet his dad.
Mara zote ana kiu ya kukutana na baba yake.
Especially the holiday is coming.
Mara zote inapofika wakati wa likizo
Always he's sad because his dad is not with him.
anahuzunika kwa sababu hayupo na baba yake.
So his mom is, she don't have any income,
Na mama yake hakuwa na mtaji.
and so that she gave her son to her brother.
Akaamua kumtoa ile kijana kwa kaka yake.
That son is growing up with his uncle.
Yule kijana akalelewa na mjomba wake.
When he became to 7 years,
Alipokuwa na miaka 7,
his uncle told him the truth.
mjomba wake akamwambia ukweli
Your dad is passed away.
kwamba baba yako alishafariki.
Someone is killed your dad.
Kuna mtu alimuua baba yako.
Now at that time, that son is crying
Wakati huo yule kijana alilia sana.
because he has great hope to see his dad,
Alikuwa na imani kubwa kwamba siku moja atamuona baba yake, lakini haijatokea hivyo.
but it couldn't. His uncle told for him truth.
Mjomba wake alimwambia ukweli,
And then the son is crying.
akalia sana.
In our culture,
Katika tamaduni zetu
we have one culture.
tuna tamaduni yao, tuna tamaduni moja.
When someone is passed away by someone's hand,
Ikitokea kuna mtu amekufa kwa kuuliwa na mtu
then you are a boy,
na wewe ni mtoto wa kiume,
you have responsibility to revenge that the killer.
una wajibu wa kulipa kisasi.
And then the uncle told for him,
Na mjomba wake
"What do you do when you meet your dad's killer?"
akamwambia utafanya nini ukikutana na huyo mtu aliyemuua baba yako?
The son said that, "I will kill him.
Akasema nitamuua
Just I will revenge him," he said that.
na nitalipa kisasi mwenyewe.
Oh, it's great decision, he said that.
Akamwambia uamuzi mkubwa.
So I want to train you how you want to revenge your dad's killer.
Akamwambia ninataka kukufundisha namna gani utalipiza kisasi.
And then he's trying to him, just showing how can he will revenge his dad's killer.
Akawa anamfundisha na kumwelekeza namna gani atalipiza kisasi.
When that son, he became to 10 years old,
Alipokuwa na miaka 10,
just unexpectedly, he knows Christ. He knows Christ.
alimjua Yesu.
He is deciding to follow Christ as his Savior and Lord.
Akakubali kumfuata Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake.
And then at Sunday school,
Na akaenda Sunday school.
His Sunday school teacher, she teach him about love and forgiveness.
Alipokuwa Sunday school, mwalimu akamfundisha upendo na msamaha.
Then he understand about love and forgiveness.
Akaelewa sana kwa habari ya msamaha na upendo.
And he is crying.
Akalia.
And then his Sunday school teacher, "Why you are crying?
Mwalimu akamuuliza, kwa nini unalia?
Are you hungry?
Una njaa?
What's wrong with you?"
Una shida gani?
She said that nothing, he said.
Akasema sina njaa.
Nothing. He is not sharing for her anything.
Hakumwambia jambo lolote.
And then finally he is thinking, why I am coming here?
Akaendelea kufikiri, kwa nini nimekuja hapa?
Why I am listening this kind of word?
Kwa nini nimekuja kusikia neno kama hili?
Is it is not possible to kill or revenge my dad's killer?
Kwa hiyo haitawezekana kwenda kumuua aliyemuua baba yangu.
This was his crying purpose.
Ndiyo maana alikuwa analia kwa uchungu.
And finally, he became to 18 years old.
Alipokuwa na miaka 18
He decided to revenge his dad's killer.
akaamua kwenda kumuua, kulipiza kisasi.
And then he is praying for 7 days and nights
Akaamua kufunga siku 7 usiku na mchana kanisani.
in the church. At the last seventh day,
Katika siku ya mwisho ya 7,
the Holy Spirit challenging him.
Roho Mtakatifu akaongea naye.
The Holy Spirit is speaking for him.
Akaongea naye.
You should go and give forgiveness,
Akamwambia unapaswa kusamehe, sio kuua, sio kulipiza kisasi.
not killing, not revenging. Yes, you can give forgiveness for your dad's killer.
Msamehe aliyemuua baba yako.
It's really big challenge for that young man.
Ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa huyo kijana mdogo.
And finally, he's decided to meet his dad's killer.
Mwisho akaamua kwenda kukutana na aliyemuua baba yake.
His dad's killer is far from him around 284 kilometers.
Na huyo mtu alikuwa anaishi mbali na yeye kilomita 284.
He's traveling there and he meets his dad or his dad's killer.
Akasafiri kwenda kukutana naye.
He has every information on his hand.
Alikuwa na taarifa zote,
And then finally, he is meeting that person
na mwisho akaenda kukutana na mtu,
and he starts speaking with him.
akaanza kuzungumza naye.
And he told about God's love
Akamwambia, akamhubiria upendo wa Mungu
and for his forgiveness.
na msamaha.
And also the human being is sinful person. Human is sinful.
Kwamba yeye ni mtenda dhambi
The only way to reach or know God is Jesus.
na njia pekee ya kumjua Mungu ni Yesu.
And then he invited him.
Akamwalika kwamba mfuate Yesu na kumfuata Yesu.
You should follow him and receive him, he said. In our country,
Na katika nchi yao tuna usemi mmoja
we have one saying. Pentecostalism is
kwamba imani ya Kipentekoste
white people's believing.
ni imani ya watu weupe,
It comes with maize.
imekuja na meli.
That kind of thought people have.
Watu wana usemi huo.
And then the person says that, oh, I know that you are saying about the white people's believing, he said that.
Kwa hiyo yule mtu akasema, najua kwamba unazungumzia imani ya watu weupe, wazungu.
It comes with maize.
Ilikuja na meli.
Then the young man, he said that,
Yule mtu akasema,
no, it's on my hand.
maisha yako yapo mikononi mwangu.
He said, no, my life is not on your hand, he said.
Akamwambia sio kweli, maisha yangu hayapo mikononi mwako.
Trust me, your life is in my hand.
Akamwambia amini, maisha yako yapo mikononi mwangu.
Do you remember before 18 years,
Akamwambia unakumbuka miaka 18 iliyopita
you killed someone?
ulimuua mtu,
I'm his son.
mimi ni mtoto wake,
At that time, I'm a kid.
na wakati huo nilikuwa mtoto mdogo.
Right now, I'm here.
Sasa hivi niko hapa.
I am thinking about you most of the time
Mara nyingi nimekuwa nikifikiria
to revenge and to kill you.
kuja kukuua,
But what I shared for you,
na ninachokushirikisha,
Jesus, he changed my life
Yesu amebadilisha maisha yangu,
and he changed my everything.
akabadilisha kila kitu kwangu.
So I am here to give for you forgiveness.
Kwa hiyo niko hapa kukusamehe.
And finally, he did that kind of forgiveness for that person,
Mwisho akaachilia msamaha kwa yule mtu,
for his father's killer.
muuaji wa baba yake.
And then the killer, he said that, are you willing to be with me in my home?
Yule mtu akasema, uko tayari kuishi na mimi nyumbani kwangu?
The young man said, it's okay, don't worry, I can.
Akasema Ndiyo, niko tayari.
When they are reaching to his home,
Walipokuwa wamefika nyumbani kwake,
the person is crying.
akaanza kulia.
In our country,
Najua kwenye nchi yao
we have also the same thing.
tuna jambo fulani.
When you are crying, somebody is with you, the new person,
Ukiwa unalia, labda kuna mtu ambaye amekufa
from your family member, from other area, from other place, someone is passed away.
katika familia yenu au katika maeneo mengine kuna mtu amekufa.
So that he is crying at his wife, who passed away? She says that
Kwa hiyo akiwa analia, mke wake akamuuliza nani amefariki?
just nothing, no one.
Akamwambia hapana, hakuna mtu, tulia.
Just calm down. And then he shared for his wife too.
Akamshirikisha mke wake,
Do you remember before 18 years what your husband did?
unakumbuka miaka 18 iliyopita kwamba mume wako alifanya nini?
He killed someone.
Alimuua mtu.
I'm his son.
Mimi ni mtoto wake.
I'm here today to give forgiveness for all of your family.
Nimekuja leo ili niwasamehe wewe pamoja na familia yako.
Brothers and sisters, what I share this history,
Ndugu zangu, hii story ninayowashirikisha
I am not listening from someone just like speaking just like me,
sijasikiliza kwa mtu mwingine anayezungumza kama mimi,
or I am not reading from some book.
wala sijasoma kwenye vitabu.
It is my personal life, what I share for you.
Haya ni maisha yangu binafsi.
Thank you for your clapping.
Asante kwa kupiga makofi.
My purpose is
Kusudi langu
really, Jesus is our master.
kweli, Yesu ni mkuu wetu, ni Bwana wetu.
He made a lot of things for all of us.
Alifanya vitu vingi kwa ajili yetu.
We should think which kind of way we are following.
Tunapaswa kujua ni kwa njia gani tunamfuata.
I know the pain.
Najua maumivu
Living without dad, it is hard. I know.
ya kuishi bila baba ni jambo gumu.
For some of you, living without mom, it is hard. I know.
Baadhi yenu wengine umeishi bila mama ni jambo gumu.
I know the pain.
Naelewa maumivu yake.
I know that sacrificial life.
Haya ni maisha ya kujidhabia magumu.
Our master is trusted master.
Mkuu wetu anaaminika.
Our Lord, he is trusted Lord.
Mungu wetu, Bwana wetu anaaminika.
So we want to follow his way.
Tunapaswa kufuata njia zake.
He is doing nothing bad thing,
Hajafanya kitu kibaya,
but he has been on the cross.
lakini alipelekwa msalabani.
But he says that,
Akasema, Baba,
Father, give forgiveness for them.
wasamehe
What they are doing, they didn't know what they are doing.
kwa kuwa hawajui watendalo.
Nowadays,
Siku hizi
we are fighting each other
tunapigana na kugombana kwa sababu ya vitu vidogo.
because of a little thing. Our master, he said for us, shown for us, forgiveness is not easy task.
Bwana wetu anasema msamaha sio jambo rahisi.
But always,
Sio siku zote
we want to follow him sacrificially and abundantly.
tunapaswa kumfuata yeye kwa kujidhabihu na kwa ukamilifu.
He wanted to use us
Tunapaswa
for his glory.
kumfuata kwa utukufu wake.
I want to invite you
Nataka niwaalike kwa maombi.
for prayer. If you are passing through different kind of challenges in your mind,
Pengine kuna hali fulani unapitia kwenye ufahamu wako, ndani ya moyo wako.
in your heart, maybe someone is hurting you,
Pengine kuna mtu amekuumiza,
just give forgiveness for them.
msamehe.
Our master is doing that.
Bwana wetu alifanya hivyo.
We should follow his path.
Tunapaswa kufuata njia zake.
Thank you.
Asante.
Can we pray?
Tunaweza kuomba.
I want to invite Bishop. Bishop will pray for all of us.
Nataka nimwalike Bishop, ataomba kwa ajili yetu.